Mayai yetu ambayo tumeyaweka kwenye mashine yetu hii ya kutotolesha. Hasa tukiangalia joto liko sahihi, lakini pia tuna vifaranga vyetu hapa chini. Sijui tunaweza kuviona, lakini hivi vifaranga ni baada ya siku 28, baada ya siku 21 kwa kuku wa kienyeji ni siku 21. Kwa hiyo mayai yetu tutayachukua baada ya siku ya 18 hapa juu, then tutayashusha chini, yataanza kupasua. Lakini humidity kazi yake ni kuilainisha sheli au gamba la nje ambalo linaweza kusababisha vifaranga kutoka kama hivi. Tunaona kifaranga wetu katoka, lakini hapa ni siku ya 20 mpaka 21, na unaweza muda mwingine mayai yakatoka mpaka siku ya 22. Kwa hiyo hii ndio sehemu ya mayai, na huku chini ndio vifaranga vinatoka kama hivi tunavyoviona. Lakini pia mayai ya chotara yanaweza yakatoka na mayai ya kienyeji, lakini mayai ya kanga, lakini siku zinatofautiana. Mayai ya kanga yanaweza kuchukua mpaka siku 28, lakini mayai ya kuku wa kienyeji yanatoa mpaka siku ya 21. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hichi ni kipindi chetu ambacho tumekuletea hasa katika wewe, kwa wewe mfugaji, ni njia bora ya kufanya kujikuza katika ufugaji, kwa sababu ukisema unamwachia kuku mpaka siku 28 au siku 21 inakuchukua gharama kubwa zaidi na inachukua miezi mingi, kuku anaendelea kulea wale vifaranga. Kwa hiyo kwa kutumia kiatamia, kama tunavyosikia mashine inalia, ni joto baada ya kufungua, joto baada ya kutoka kwa evaporate kutoka nje. Kwa hiyo mpaka tufunge kwa muda fulani, joto lile ndo lita maintain na ile hii alarm itatuondosha. Kwa hiyo hizi mashine zetu pia zina alarm kutujulisha temperature ya ndani bado au haiko sawa au haiko sahihi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, endelea kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili kuendelea kupata taarifa nzuri zaidi